Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo ningependa kuchangia ni kwenye eneo la TCRA. Hapa napo kuna shida. Sisi kama taifa ni lazima tutangaze utamaduni wetu kimataifa. Na hili eneo, zile TV za kulipia, Pay TV, zinafanya kazi nzuri sana. Lakini zinazuiliwa kuweka matangazo katika zile channel zao ambazo ziko katika Pay TV. Kwa mfano, Azam Media kupitia sinema zetu ambayo yote tunafahamu kwamba tasnia ya Bongo Movie na Bongo Flava wanaitumia sana kupromote mziki wao. Hawaruhusiwi kuweka matangazo wala hawaruhusiwi kuwa na wadhamini. Sasa Pay TV ndio TV pekee ambazo zinaonekana ndani na nje ya nchi, kwa maana kwamba zinakuwa katika vingamuzi vya ndani na vya nje. Kule ndio utamaduni wetu unaweza ukaonekana. Lakini utamaduni huu ukionekana kupitia wadhamini na matangazo, maana yake uzalishaji wa hizi sinema utakuwa bora zaidi na vijana wengi watapata ajira ya kutosha hapa, na matokeo yake na serikali nayo itapata kodi kupitia matangazo na udhamini. Sasa serikali inakwama wapi kuziruhusu hizi Pay TV kuweka matangazo na wadhamini? Hii sio sawa. TV kama ya Wasafi, kijana mdogo yule anajaribu kukua, lakini tunamwekea vizingiti vya namna hii. Tunataraji tuwe na Wasafi wengi na wengi na wengi. Ni watu wangapi wameajiriwa ndani ya Wasafi Media? Unapowanyima fursa ya kuweka matangazo, unapowanyima fursa ya kuwa na wadhamini, atatokaje huyu kwenda kuzalisha vijana wengine watengeneze maudhui mazuri ili yauzike kimataifa na sisi utamaduni wetu uzidi kukua huko? Lakini mwisho wa siku serikali mtapata kodi. Sasa hivi Azam Media ndio inaonyesha mpira karibia katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Inashindana na TV nyingi za kimataifa, DStv, GTV na nyinginezo. Lakini ile ni sifa ya Watanzania, na mwaka huu wameweka uwekezaji mkubwa, nadhani tutatangaziwa hivi karibuni kupitia ligi ya Vodacom, zaidi ya mkataba wa miaka 10 bilioni 190. Haijawahi kutokea. Hiki ni chombo cha Watanzania. Hizi ni bidhaa za Watanzania, lazima tufaharike nazo. Na tunapowawezesha hawa ndio wanaongezeka, kina Baraka Mpenja kule ambapo wanapata ajira, wakina Ali Kamwe watapata ajira, tutakuwa nao, lakini wakina Gift Macha watapata ajira, tutakuwa nao. Sasa TCRA, hili eneo la kwenye Pay TV, matangazo na udhamini, tatizo lenu ni nini? Mbona serikali wakati mwingine mnakuwa na wivu ambao hauna sababu? Kwa sababu kupitia matangazo na huo udhamini tutapata kodi. Tukipata kodi ndio tutazidi kutanua hii tasnia na itakuwa kubwa zaidi, itaajiri vijana wengi zaidi, na tunajua kabisa kwamba tasnia hii sasa hivi katika ukuaji wa pato la taifa ina sehemu kubwa sana ya mchango wa sanaa. Sasa sanaa yetu itakuwa tu endapo itakuwa inaonekana katika ving'amuzi vya kimataifa na vya ndani, kwa sababu sasa ndani tumejitosheleza, twende nje tuwaruhusu wao waweke matangazo. Utalii wetu pia tutautangaza kupitia hizo Pay TV. Tukiweka matangazo pale Nigeria wataona, Ivory Coast wataona, kila mahali wataona. Tunalalamika hapa kwamba hatutangazi utalii wetu, tunaweza tukautangaza kupitia Pay TV. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Huo ndio ulikuwa mchango wangu kwa siku ya leo. Asante sana Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Shangazi, umezungumza mambo muhimu sana, hasa masuala ya matangazo, na ni kweli kwenye kipindi hiki sasa cha digital acceleration ni lazima serikali mwachane na vitu vingine. Mwendo kasi mabasi nyie, michezo nyie, kila kitu nyie, acheni hivi vitu, acheni watu wajimwage sasa.
Bungeni leo.